Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Asante sana Mheshimiwa Mrema. Waheshimiwa wanahabari, karibuni sana Chadema. Tunawakaribisha kama alivyotangulia kusema Mheshimiwa Mrema, leo tumewaita kwa jambo moja tu, jambo ambalo wote mnalijua, na nitaomba mnistahamili sana. Nataka nizungumze kuanzia mwanzo wake ili tuweze kuelewana vya kutosha. Toka jana tumepokea simu nyingi za waandishi wa vyombo mbalimbali, lakini tukadhani leo tuzungumze nanyi na kupitia nyie tuzungumze na Watanzania mara moja na ieleweke. Sasa cha kwanza ambacho nataka nianze nacho, kwanza utaratibu wa ndani ya chama wa kuteua wabunge wa viti maalum kwa mujibu wa katiba ya chama. Nini utaratibu? Maana lazima turudi nyuma kuanzia mwanzo ili tukizungumza tuelewane kwamba nini kilifanyika na ni kwa nini tumefika hapa. Kwa mujibu wa katiba ya Chadema, chombo chenye mamlaka ya kuteua wabunge, wawe wabunge wa majimbo, wawe wajumbe wa baraza la wawakilishi au wabunge wa viti maalum, ni kamati kuu ya chama, na mamlaka hayo kamati kuu ya chama inayapewa na ibara ya 6.7716Q. Ndio mamlaka ambayo kamati kuu inapewa ya kuteua wabunge. Kwa mtu yoyote anayekuwa mbunge kupitia Chadema lazima awe ameteuliwa na chama kupitia kamati kuu ya chama kwa mamlaka ambayo kamati kuu ya chama inayo. Sasa nyie mnajua na tulishazungumza na Watanzania kupitia nyie kwamba baada ya uchafuzi mkuu wa mwaka 2020 mwenyekiti wa chama alizungumza na waandishi wa habari akawaeleza kwamba Chadema moja, hatutambui kinachoitwa uchaguzi wa tarehe 28 Oktoba mwaka 2020. Pili, hatutambui matokeo yanayoitwa matokeo ya uchaguzi wa 2020. Na tatu, kwamba hatutashiriki wala kupokea matunda yoyote ya kinachoitwa matokeo ya uchaguzi wa tarehe 28 Oktoba 2020. Hatutashiriki wala hatutapokea. Kwa maana hiyo, hatukutambua jimbo moja tuliotangazwa nalo kwamba tume na tisa ambavyo tulipewa kwamba ni viti maalum, wala hatukutambua ruzuku ya milioni 107 ambayo tulitangazwa kwamba tunastahili, kwa sababu tarehe 28 Oktoba 2020 hakukuwa na uchaguzi. Na tukatoa wito na tukaitaka serikali kwamba tunataka uchaguzi wa wabunge, madiwani, wawakilishi na uraisi urudiwe chini ya tume huru ya uchaguzi. Huo ndo ulikuwa msimamo wa Chadema toka baada ya uchafuzi wa tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020. Huo ndio ulikuwa msimamo wetu. Kwa sababu ya msimamo huo, Chadema kupitia kamati kuu yake haikuwahi kuteua mtu yoyote kuwa mbunge wa viti maalum. Chadema kupitia kamati kuu yake hatukuwahi kuteua mtu yoyote kuwa mbunge wa viti maalum. Hili jambo mnalijua, tumelisema kwa kinywa kipana muda mrefu, linafahamika. Leo ninalirudia ili tuweze kuunganisha historia ili baadaye tuje tuzungumze hiki ambacho kimetokea jana. Kwa hiyo huo ndio msingi kwamba Chadema haikuwahi kuteua mtu yoyote kuwa mbunge wa viti maalum.
Sasa baada ya tamko hilo la mwenyekiti taifa tarehe 24 ya mwezi wa 11 ya mwaka 2020, tulishuhudia waliyekuwa wanachama wetu 19 wakiapa bungeni Dodoma nje ya ukumbi wa bunge. Tukashuhudia wanaapa. Kilichotushangaza sisi ni kwamba ili mtu aweze kuapishwa kuwa mbunge lazima mambo makubwa mawili yakamilike. Cha kwanza, lazima chombo chenye mamlaka ndani ya chama, kwa Chadema maana ni kamati kuu, lazima ifanye uteuzi. Na kuthibitisha uteuzi huo ni lazima katibu mkuu wa chama aiandikie Tume ya Taifa ya Uchaguzi barua ya kuiambia kwamba Chadema imeteua, orodha ipelekwe kwamba hawa wameteuliwa kuwa wabunge wa viti maalum. Hilo jambo la kwanza. Uteuzi ufanyike na katibu mkuu wa chama aandike barua tume inayepeleka orodha ya majina. Lakini jambo la pili, pamoja na orodha ya majina, watu wanayeteuliwa kushika nafasi ya ubunge wa viti maalum wanatakiwa kujaza fomu za viapo ambazo katibu mkuu anatakiwa kudhamini hizo fomu, asaini na waape mahakamani, ili katibu mkuu akipeleka hiyo orodha iambatane na hizo fomu. Tulishawaeleza toka mwanzo kwamba katibu mkuu wa Chadema John John Mnyika hajawahi kuiandikia Tume ya Taifa ya Uchaguzi barua ya uteuzi wa wabunge wa viti maalum, wala katibu mkuu wa Chadema John John Mnyika hajawahi kupeleka fomu tume za kudhamini watu kuwa wabunge wa viti maalum kupitia Chadema. Na tumeshawaeleza mara zote kwamba fomu ambazo tume huwa inapeleka kwenye vyama ikisubiri kwamba mkipata viti maalum waliyeteuliwa wajaze, fomu hizo bado ziko kwenye ofisi ya katibu mkuu, hazijawahi kujazwa na mtu yoyote. Hiyo ndio hali iliyopo. Kwa hiyo swali ambalo mnatakiwa mjiulize, na tumekuwa tukijiuliza na limekuwepo muda mrefu, fomu za kudhaminiwa hawa waliyekuwa wanachama 19 zilitoka wapi na walijaza kupitia chama gani? Kwa sababu za Chadema bado zipo. Katibu mkuu aliyepeleka majina ni katibu mkuu wa chama gani? Kwa sababu katibu mkuu wa Chadema John Mnyika hajawahi kupeleka majina. Kamati kuu au chombo kilichowateua ni chombo gani? Kwa sababu kwa Chadema chombo chenye mamlaka ni kamati kuu, na kamati kuu haijawahi kukaa kuteua wabunge wa viti maalum. Lakini Waswahili wanasema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Tukashangaa wanaapa, tukajua hiyo ni kazi ya serikali ya Magufuli, ni kazi ya serikali ya Magufuli. Tumetoka pale, kamati kuu ikaamua ikae kikao cha dharura ili kushughulikia swala hili la dharura la watu ambao wameamua kwenda kuapa bungeni kwa jina la hawajateuliwa na Chadema. Kwa kamati kuu ikaona ifanye kikao cha dharura, kikao chenyewe kikilenga kuwauliza hawa watu imekuwaje na mamlaka wameyatoa wapi na nani kawapeleka. Ili kufanya hivyo, katibu mkuu aliwaandikia wote 19 barua za kuwaita kwenye kamati kuu ya tarehe 27 ya mwezi wa 11 2020 ili waje waieleze kamati kuu ni nini hicho. Barua zile zilikuwa wito au summons kwa ajili ya shauri. Wakasema Wana mashaka na usalama wao, kwa sababu barua ya mwanzo iliwaelekeza kwamba waje makao makuu ya chama ili kutoka makao makuu ya chama ndo waelezwe ukumbi uko wapi. Katibu mkuu akawajibu, akawaeleza badili ya kuja makao makuu ya chama ambako mnasema mna mashaka na usalama wenu, kitu ambacho hakikuwepo, akawaambia basi nendeni moja kwa moja Bahari Beach Hoteli ambako kikao cha chama kilikuwa kinafanyika cha kamati kuu. Baadaye wakaleta dai lingine kwamba wanaomba kikao kisogezwe mbele. Katibu mkuu akawajibu kwamba mwenye mamlaka ya kusogeza kikao mbele ni kamati kuu, njoni kwenye kikao cha kamati kuu ili muiombe kamati kuu isogeze mbele. Hawakuja. Na nyie mnajua hivi mahakamani ukiletewa summons ya wito kwa ajili ya shauri lako, halafu wewe usiende, mahakama haiendelee na shauri? Jibu ni kwamba inaendelea, kwa sababu kutofika mshtakiwa mahakamani hakuwezi kuzuia mahakama kuendelea na shauri kama huyo mshtakiwa amepewa wito wa kuja kwenye shauri. Kwa wale wote wanayesema kwamba hawakupewa haki ya kusikilizwa, na ni swali ambalo nategemea mtaliuliza. Sasa nilijibu kabla kwamba walipewa haki ya kusikilizwa kwa namna ambavyo nimeeleza. Waliitwa kwenye kikao cha kamati kuu cha tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2020 ili waje wasikilizwe. Hawakuja kwa sababu walizozijua wenyewe na kwa namna walivyoamua wenyewe, hawakuja. Kamati kuu ya tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2020 ikajadili kwa mujibu wa kosa lao, ikaamua kuwavua wanachama. Na baada ya kuwavua wanachama, taratibu zinataka kama kuna mwanachama ambaye ni mbunge amevuliwa wanachama, taarifa zipelekwe kwa spika. Katibu mkuu John Mnyika alipeleka barua kwa spika kumwambia kwamba tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2020 kamati kuu ya Chadema imekaa na kuwavua wanachama waliyekuwa wanachama 19 kwa orodha ya majina yao. Spika Ndugai akakaa kimya, na baadaye tukamsikia, baada ya kuwa na presha kubwa kutoka nje, tukamsikia akisema hiki ni kipeperushi, akisema hiki ni kipeperushi, akidai kwa maelezo yake kwamba alitaka apelekewe na muhtasari, kitu ambacho hakukiomba. Kama angekuwa alimwandikia katibu mkuu kwamba nimepata barua yako ila nasubiri muhtasari, japo kama sio takwa la kisheria kwamba spika anatakiwa kupelekewa muhtasari, huenda kama chama tungejadiliana kama inafaa tumpelekee spika muhtasari, lakini haukutaka. Lakini akatumia kwamba ndo hukumu yake kwamba kwa sababu hakupelekewa muhtasari na hiki anakiita kipeperushi, kwa hiyo aliendelea. Tukajua wanazidi kuthibitisha kwamba hii ni kazi ya serikali ya CCM na ndio ambao wako nyuma ya swala hili. Wakakata rufaa kwenye baraza kuu. Na siku zote mmekuwa nyie mkituuliza baraza kuu linakaa lini? Tukawaambia, na ndio ukweli, kwamba baraza kuu halikai kwa ajili ya rufaa ya mtu mmoja. Baraza kuu linakaa kwa mujibu wa katiba na ratiba yake, na linakaa kwa ajili ya ajenda mbalimbali, sio ajenda moja. Tukawaambia baraza kuu litakaa, lakini niwaeleze utaratibu wa kisheria.
Pamoja na kukata rufaa, haikuwa tiketi ya wao kuendelea kubakia bungeni huku wakiwa wamefukuzwa wanachama. Haikuwa tiketi. Haikuwa tiketi. Kwa sababu mifano mnayo. Yaani kinachomfanya mtu aendelee kuwa mbunge ni pale anapokuwa ana uwanachama hai wa chama cha siasa. Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 67, mtu yoyote ataendelea kuwa mbunge kama ana udhamini wa chama cha siasa. Mtu yoyote ambaye ni mbunge akiondolewa udhamini na chama chake kilichomdhamini, japo kama hawa hawakuwa wamedhaminiwa, walichukuliwa kimazabe mazabe, lakini chama ambacho wanajitambulisha nacho kimesema kimewafukuza wanachama, maana yake walitakiwa kukoma kuwa wabunge kuanzia dakika hiyo. Na mifano iko mingi. Mfano wa kwanza kabisa kwenye historia ya vyama vingi, marehemu Dr. Masumbuko Lamwai mwaka 95 alichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Ubungo. Ubunge wake ukatenguliwa na mahakama, akaenda kuweka pingamizi mahakama ya rufaa, lakini Spika Msekwa alimuondoa bungeni akisubiri uamuzi wa mahakama ya rufaa, na kesi ya Lamwai iliendelea mpaka mwaka 2000, uchaguzi mwingine ukaja, haikuwa imeamuliwa na Lamwai hakubaki bungeni. Lakini sio Lamwai tu, mwaka 2003 walikuwa wabunge wa chama cha UDP Dani Beatus Makanga na fukuzwa uwanachama na chama cha UDP wakiwa wabunge, Makanga akiwa mbunge wa Bariadi, akiwa mbunge wa Kisesa. Cheyo alipeleka barua kwa Spika Msekwa, waliondolewa kesho yake asubuhi, japo kama Makanga na Tumbo walikwenda mahakamani kuzuia wasiondolewe. Kesi ya kina Tumbo inaendelea mpaka leo toka mwaka 2003, lakini kuweka zuio mahakamani hakukuwafanya wabaki bungeni. Na mnajua kesi ya hivi karibuni ya wabunge 9 wa chama cha wananchi CUF kwenye kambi ya Profesa Lipumba, kwenye kambi ya Maalim Seif, ambao walifukuzwa na CUF Lipumba. Lipumba alipeleka barua kwa Spika Ndugai kwamba wamewafukuza wale wanawake 9 ubunge wa viti maalum. Spika Ndugai aliwaondoa, japo kama walienda mahakamani kupinga wasiondolewe. Kesi ya kina Jidawi inaendelea mpaka leo ninapozungumza hapa, lakini haikuwabakiza bungeni kwa sababu walikuwa wameshafutiwa uwanachama, waliondolewa. Kwa nini hawa? Kwa nini hawa? Kwa nini hawa? Kwa nini hawa? Sasa mimi nazungumza ili baadaye, kwanza nazungumza ili nyewe muelewe, nazungumza ili Watanzania waelewe tatizo hapa ni nani. Tatizo hapa ni nani? Kwa sababu kuna watu wengine wakipigia simu, mara wengine wanaonyesha kama vile hawana imani kwamba sisi tulipeleka barua juzi, tumepeleka barua watukupeleka na nini. Na bahati nzuri spika amesema jana barua alipata, sio kwamba hakupata, alipata. Sasa hiyo nataka tuelewane vizuri. Kwa hiyo shida ni nini? Iko hapo. Sasa tumetoka kule, Ambacho kimekuwa kikisemwa siku zote, wakipuuza huu ukweli wa kisheria ambao nimeusema kwamba mtu yoyote bila kujali amekosewa au hajakosewa, bila kujali ametendewa haki au hajatendewa haki, akifukuzwa uwanachama wa chama, maana yake anakoma kuwa mbunge mpaka uwanachama wake utakaporejeshwa na mamlaka nyingine, iwe ya rufaa au mamlaka nyingine au kwa msamaha. Sasa ikiwa namna hiyo, serikali ya CCM ikaendelea kuwashikilia na kuendelea kubaki nao bungeni. Wakasema wamekata rufaa, na mara kadhaa mmemsikia Tulia akisema baada ya kuwa spika kwamba sisi swala hili limekatiwa rufaa kwa sababu ya taratibu za kidemokrasia, tunasubiri baraza kuu lao likae. Na nyie mkaamini kwamba baraza kuu likikaa maana yake ndio itakuwa dawa. Lakini sisi tulikuwa tunajua tunatimiza wajibu wetu wa kisheria, lakini fisi hawezi kuwa mwanakondoo. Tunajua fisi hawezi kuwa mwanakondoo. Fisi ni fisi tu, hawezi kuwa mwanakondoo. Baraza kuu ambalo limeulizwa mara nyingi sana likakaa tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka huu Mlimani City, na nyinyi ni mashahidi. Wakaitwa wote na wakaja wote. Nieleze, katika mahakama rufaa, kwenye ngazi ya rufaa huwa sio ngazi ya kusikiliza shauri, na nyinyi mnajua. Mahakama ya rufaa inachofanya inapitia shitaka lililopelekwa kwenye mahakama ya awali, inapitia mwenendo wa kesi kwenye mahakama ya awali, inapitia hoja za mkata rufaa, halafu mahakama ya rufaa inaamua rufaa yenyewe na majibu inapitia na majibu ya rufaniwa, kwa sababu wakishaleta rufaa maka warufaniwa wanatakiwa pia kujibu. Kwa mahakama inapitia kwanza kesi yenyewe ilikuweje, mwenendo ulikuweje kwenye mahakama ya mwanzo, hukumu ilikuweje, rufaa ikoje, majibu ya warufaniwa yakoje. Mahakama ya rufaa ndivyo vitu inapitia na kisha inafanya uamuzi. Mahakama ya rufaa sio mahakama ya kusikiliza shauri. Lakini sisi kwa sababu haikuwa mahakama ya sheria, ilikuwa ni kikao cha chama kinataka kufanya maamuzi kwa haki, tuliamua waitwe pamoja na maandishi yao, waitwe waje wasikilizwe. Sio kama mnanielewa? Walikuja, na katika mchakato umefanyika kwa wazi na msajili msaidizi Sisty Nyahoza akiwa kwenye kikao. Kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa samahani, hastahili kuwepo kwenye kikao kile, hakutakiwa kuwepo, lakini ni sisi tulimuita, alikuwa ameshatoka, alishiriki ufunguzi na tukamwomba ashiriki ajenda ya uteuzi wa wajumbe wawili wa bodi ya wadhamini, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa anatakiwa afisa wa serikali ashiriki. Tulimwambia, tulimuita kwa barua kwa ajili hiyo na tulimuomba ashiriki ajenda hiyo, akashiriki. Alipomaliza alitoka akijua kwamba kikao kinachobakia ni kikao cha ndani cha chama, yeye hatakiwi kushiriki. Tulipofika kwenye ajenda ya rufaa tulimuita na tulisimamisha kikao kwa zaidi ya nusu saa ili aje alikokuwa, akaja akawepo kwenye kikao. Kuanzia mwanzo baraza kuu linakubaliana mchakato wa kuchukua, alikuwepo. Lakini tulipoanza, kila mrufani aliitwa kabla ya kuanza kujadili rufaa zao. Kila mmoja aliitwa aje mbele ya kamati kuu asome rufaa yake na aseme kama ndoo hiyo ambayo inapelekwa kwenye baraza kuu. Manake wasije wakasema tumekwenda kujadili mambo ambayo wao hawakusema, sio?
Kwa kila mmoja akakiri kwamba hii rufaa iliyoletwa hapa ambayo inabidi ijadiliwe ndo rufaa yangu ambayo nilikata. Wote 19 na sisi akiwepo. Tukamaliza. Wakati mwenyekiti wa chama anazungumza, aliwaomba wakiwepo wote pale 19 wamekaa mbele ya baraza kuu, kama kuna yoyote ana jambo la kusema mbele ya baraza kuu. Mara tatu ameuliza, hakuwepo aliyekuwa na jambo la kusema. Sasa hoja ya kwamba watu hawakusikilizwa inajengwa kwenye misingi gani? Inajengwa kwenye misingi gani? Kwenye taka tuelewane vizuri, hiyo hoja inajengwa kwenye misingi gani? Unamsikilizaje mtu ambaye kikao cha kwanza cha kamati kuu umemuita aje hakuja? Kikao cha pili cha rufaa, pamoja na kwamba rufaa sio kikao cha kusikiliza shauri, lakini umempa nafasi ya kusema chochote anachotaka kusema, hakusema. Lakini akitoka nje anasema hakusikilizwa. Sasa kusikilizwa kuna maana gani na unamsikilizaje mtu? Sasa hiyo. Sasa baraza kuu baada ya mchakato wote kujadiliana, baraza kuu lilipiga kura ya wazi ya kufanya uamuzi. Na ni utamaduni wa kawaida. Kura za uamuzi zinapigwa za wazi. Kura za uamuzi. Kura za uchaguzi unapiga kura ya siri, lakini na ndio maana hata bungeni bajeti ya bunge inapitishwa kwa kura ya wazi. Maamuzi katika bunge yanafanywa kwa kura ya wazi. Kwa baraza kuu lilifanya maamuzi kwa kura ya wazi, na hakuna dhambi kwenye hilo. Hakuna dhambi kwenye hilo. Tukamaliza. Baada ya kumaliza uamuzi huo wa baraza kuu, baraza kuu likakubaliana na uamuzi wa kamati kuu wa tarehe 27 mwezi wa 11 2020, lilikubaliana kwa zaidi ya 97% kwa kura za wazi. Zaidi ya 97%. Kwa sababu katika wajumbe 423 ni wajumbe watano tu. Asante. Ni wajumbe watano tu walipiga kura ya hapana, yani kukataa maamuzi ya kamati kuu, na ni wajumbe watano tu, wengine hawakupiga kura yoyote. Lakini wajumbe 413 walipiga kura kuunga mkono maamuzi ya kamati kuu. Wajumbe 413 kati ya wajumbe 423 ni zaidi ya 97% ya wajumbe wote. Wajumbe hawa hawatoki kwenye nyumba moja hadi useme walitengenezwa. Wajumbe hawa, wajumbe wa baraza kuu letu ni viongozi wakuu wa kitaifa, wajumbe wa kamati kuu, wenye viti na makatibu wa mikoa yote ya kichama iko 32, wajumbe wa wilaya, wenye viti na makatibu wa wilaya zote ambazo ziko zaidi ya 185 nchi nzima, wajumbe viongozi wa mabaraza, wawakilishi wa mabaraza, kila baraza lina wawakilishi watano, baraza la wanawake, baraza la vijana, baraza la wazee. Kwa ni watu wanaotoka nchi nzima. Hakuna jimbo ambalo mmoja wao anatoka ambako wajumbe wake hawakuwepo. Walikuwepo. Lakini matokeo ya kura ndio hayo, kura za wazi ambazo zimepigwa mbele yao na mbele ya msajili msaidizi ni hayo. Baada ya uamuzi huo wa baraza kuu kukubaliana na maamuzi ya kamati kuu, kilichofuata hiyo ilikuwa ni usiku wa tarehe 11. Tarehe 12 tuliandika barua kwa spika, ikatumwa kwa official email ya bunge kwa spika tarehe 12 ikaenda. Siku hiyo hiyo ikatumwa barua kwa DHL ikaenda.
Siku hiyo hiyo tukijua kwamba bunge lina ofisi ndogo hapa Dar es Salaam, alitumwa afisa wa chama akapeleka barua ofisi ndogo ya bunge hapa. Sasa spika anawadanganya watu jana, anasema yule afisa alijitambulisha kwa jina moja anaitwa Meshaki, alienda getini akapeleka ile barua, wakamwambia ngoja tufanye mawasiliano kwa sababu maafisa wote wako Dodoma, halafu yeye akaondoka. Huo ni uongo. Huo ni uongo. Meshaki Mikusi Buhagagare alikwenda, bahati nzuri mimi aliniacha ofisini kwa katibu mkuu. Alikwenda ofisi ndogo ya bunge, wakamkatalia, akalazimika kupiga simu kwetu. Tukasema atupatie wale watu wa bunge tuongee nao. Wakakataa kupokea simu zetu. Wakasema barua ipelekwe Dodoma, isiletwe hapa. Utaratibu huo umeanza lini wa kukataa kupokea barua hapa? Ofisi ndogo ya hapa kazi yake ni nini? Lakini hata kama ingekuwa kweli kwamba Meshaki aliondoka na ile barua pale, lakini barua aliyokuwa ametumiwa kwa email ya bunge alikuwa ameshaipata. Na kwenye e-government kutuma barua kwa email ni official communication, ni mawasiliano ya kiofisi yanakubalika. Kwa hawezi kusema alikuwa hajapata. Na ndio maana siku hiyo hiyo tukakubaliana, kwa sababu kumeshaanza kuwa na ujanja. Mimi saa 4 usiku wa siku ile tarehe 12 niliondoka hapa nikapeleka barua Dodoma. Nilifika Dodoma saa 1 alfajiri. Nikafika bungeni saa 2 kamili wanafungua ofisi. Nikaingia ndani nikataka nimuone spika ili nimkabidhi yeye mwenyewe au yeye aniambie nimpe nani. Wakawasiliana naye, wakazunguka, wakanizungusha pale kama nusu saa. Baadaye wakaniambia amesema hata kuja ofisini kwake, atafikia bungeni moja kwa moja aenda kuongoza kikao. Kwa hiyo ameelekeza mpatie katibu muutasi wake, tukiwa na msimamizi wa masijara. Nikaipeleka kwa PS wake ofisini kwake, akasaini dispatch saa 2:42 asubuhi ya tarehe 13. Kwa hiyo Spika Tulia alikuwa na barua za katibu mkuu wa Chadema akimueleza kwamba baraza kuu lililoketi tarehe 11 mwezi wa 5 limeridhia msimamo wa kamati kuu wa kuwavua wanachama waliokuwa wanachama 19. Alikuwa anajua. Sasa ndio hiyo nimesema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Jana asubuhi ya saa 4 hadi 5 Spika Tulia analiambia bunge kwamba amepata hizo barua, akaeleza barua nyingi ambazo amezipata kwa masaa na tarehe alizotaka yeye mwenyewe, lakini angalau amezipata, akiwaeleza kwamba hawezi kuwaondoa bungeni kwa sababu kuna kesi mahakamani. Sasa sikilizeni makamanda, utaratibu wa kisheria ukoje? Kitu pekee ambacho kingeweza kumzuia spika asiwaondoe bungeni jana ni kama angekuwa na amri ya mahakama inayemzuia kufanya hivyo. Wakati Tulia Ackson, spika wa bunge, anatoa hayo maelezo muda ule wa saa 5, Chadema ilikuwa wala haijapata summons ya kuitwa mahakamani kwamba kuna kesi, na spika mwenyewe hakuwa na summons ya kwenda mahakamani kwa sababu sio sehemu ya washtakiwa.
Na spika hakuwa na amri ya mahakama kwamba hatakiwi kuwatoa. Sasa hivi ni kipi kinafuatwa kati ya azimio la chama, baraza kuu kuwavua wanachama na maombi ya watu binafsi kuja kuomba kwamba wasitolewe kwa sababu kuna kesi mahakamani? Kisheria unafuata nini? Unafuata nini? Anasema kwa sababu alikuwa anaheshimu muhimili wa mahakama. Mahakama ilikuwa imempelekea nyaraka gani mpaka wakati ule ambao alikuwa anaiheshimu? Mahakama ilikuwa imetoa amri gani mpaka wakati ule ambao alikuwa anaiheshimu? Sisi tumeletewa summons hapa saa 6 mchana wakati uamuzi wa spika umeshafanyika. Tunaitwa kwenda kwenye shauri saa 8 mchana, ndio shauri linakaa. Spika ameshatoa uamuzi saa 4 asubuhi. Ni nani aliyeielekeza mahakama? Ni spika ameielekeza mahakama. Spika hakuiheshimu mahakama, ameielekeza mahakama kwa sababu yeye ametoa uamuzi kabla hata mahakama haijakaa. Hayo ndio mambo ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kinachoonekana ni bahati mbaya sana, tumekuwa na serikali kwa kipindi cha miaka 6, tumekuwa na serikali ambayo kwa makusudi kabisa imeamua kutofuata katiba, imeamua kutofuata sheria. Serikali zozote duniani, hata serikali za watu dikteta, labda kama anaahirisha katiba, lakini kama katiba ipo na sheria ipo, serikali yoyote inatakiwa kulinda katiba na kusimamia sheria. Serikali yetu ni ya kwanza kuvunja sheria, ni ya kwanza kuvunja sheria. Swala lililofanywa na spika jana ni kuvunja sheria, ni kuvunja katiba. Swala ambalo limefanywa na serikali ya CCM toka tarehe 27 mwezi wa 11 2020 ni kuvunja katiba na kuvunja sheria. Na haiwezekani, haiwezekani, mimi kwa maoni yangu, haiwezekani kwamba Ndugai aliwaapisha hawa waliokuwa wanachama 19 tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2020, kwamba Ndugai aliwaapisha bila makubaliano na Magufuli aliyekuwa rais. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa muhimili wetu wa bunge ulivyo na muhimili wa serikali ulivyo, haiwezekani. Lazima kulikuwa na baraka ya Magufuli. Vivyo hivyo, haiwezekani Tulia akavunja sheria kiasi hiki bila kuwa na baraka za rais. Haiwezekani. Haiwezekani. Nitahitaji darasa ili niweze kuelimishwa, ili niweze kuelewa kwamba hakukuwa na baraka za rais. Mimi kama kiongozi wa chama, na sisi kama chama, na mimi kama mwanadamu, na sisi kama wanadamu tuliofikiria kwa kutumia mioyo ya nyama, haieleweki. Tunaamini kwamba hili swala wamekubaliana. Sasa ngoja twende tunavyoenda. Ndugu zanguni, mimi nilitaka, tumewaita hapa kama chama, tulitaka tuwaeleze kwa upana kiasi hicho nini kilitokea. Maana hapa nimetaka nilete usuli wa mambo yote yaliyotokea toka walipoapishwa mpaka leo. Nimewaeleza sisi tulichofanya na ambacho umma ulitegemea tufanye mpaka leo, na mambo ambayo yamefanywa na serikali mpaka leo. Sasa sisi kwa kawaida ni chama cha kidemokrasia kinachoamini katika nguvu na mamlaka ya umma. Sisi siku zote umma ndio mahakama yetu.
Kwa mimi niwashukuru kwa kunisikiliza, lakini pamoja na wenzangu tuko tayari kufafanua lolote ambalo mnadhani linahitaji ufafanuzi. Tuko tayari kufafanua lolote ambalo mnadhani linahitaji nini? Ufafanuzi, tutafafanua. Kwa hiyo mimi la kwangu ilikuwa ni kueleza kwa nini tumewaita, na kupitia nyie tueleze Watanzania nini kimetokea na kwa nini tumewaita, na tunataka tukitoka hapa sasa tuulizane mengine, lakini hili tumelieleza kwa kina chake na shida iko serikalini. Asanteni sana.